Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Maswali mengi yamekuwa yakiulizwa kuhusu kaburi moja lililopo katikati ya jiji la Dar es Salaam ambalo halina jina linaloonyesha aliyezikwa hapo ni nani wala mwaka aliozaliwa au kufariki. Baadhi ya maswali yanayoulizwa ni pamoja na aliyezikwa pale ni nani, kwa nini kaburi hilo limeachwa hapo peke yake bila kuhamishwa, na iwapo kuna utaratibu wa kufanya hivyo, na je, familia ya marehemu ni ipi, na maswali mengine mengi. Ili kupata majibu ya maswali hayo, Mwananchi Digital ilifunga safari hadi kwenye bustani lilipojengwa kaburi hilo ili kupata majibu ya maswali hayo mengi ambayo yamekuwa yakiulizwa. Na tulipofika, tulizungumza na baadhi ya watu ambao wanatumia muda mwingi katika eneo hilo, na kila mmoja alizungumza anachokifahamu juu ya kaburi hilo kongwe.
Pale unapoiona ile kaburi, palikuwa na msikiti hapa. Katika eneo hili kulikuwa hakuna msikiti maarufu kama huyo kwanza. Kuna msikiti wa Ijumaa, kuna Ngazija. Hii ni misikiti iliyojengwa baada ya msikiti uliokuwa hapa, na imamu mkuu pale alikuwa anatoka Oman. Sasa kwa lugha ya Kileo anasema kama shombe, mtu ambaye kachanganya Kiswahili. Sasa katika eneo lote hili, ifikapo siku ya Ijumaa au siku za kawaida, wakazi wa eneo hili ambao walikuwa wengi wao ni Wahindi, Waswahili ni wachache sana, au wale wanaokuja kama kazini, lakini ifikapo wakati wa kwenda msikitini wanakimbilia hapa. Huyu imamu alikaa kwa muda mrefu sana hapa, na sehemu hii unaona hii ilikuwa ni ya makaburi, nikaondolewa, yalikopelekwa mimi sijui. Kama vile ukifika pale NBC Park palikuwa na makaburi pia, ikaondolewa yakapelekwa kwa mtaa wa Ali Hassan Mwinyi, na pale pakawa mahali pa park kama hapa karibu. Watu wengi sana walikuwa wanakuja kutoka nje, hasa Lamu, Malindi, kwa maana ya Mombasa, wengine Uganda, walikuwa wanakuja hapa kama wanafunzi kujifunza kutoka kwa shehe huyu alivyokuwa anaaminika. Sasa siku zake zilipofika akafariki, ndio wakamzika nyuma ya msikiti. Msikiti ulikuwa hivi, lakini wakamzika kando kando ya, ingawa sheria ya Kiislamu si sahihi kumzika mtu katika eneo la msikiti, lakini kwa sababu ya kumbukumbu wakaona afadhali wamlaze pale ili wengine wakija washuhudie.
Mjerumani alipokuja sasa kutawala nchi hii, alikuwa na ofisi zake pale mbele kama unavyoona pale maeneo ya Site pale. Sasa ile nani wito wa watu kuwa wanaitwa kuja kusali ukawa unamsumbua sana, eh? Anaona kama vile anafanyiwa nini makelele. Ndio akafanya utaratibu sasa wa kuwahamisha watu waliokuwa wanaishi eneo hili kuwapeleka huko Kisutu na kwenda kuwajengea msikiti. Sasa msikiti aliowajengea kama ni misikiti miwili iliyopo hapo, sina uhakika, kuna misikiti miwili hapo. Kwa hiyo alivunja hapa akaenda kuwajengea msikiti huko, akawahamisha kabisa, ili eneo likaachwa kuwa ni kwa matumizi ya kila mtu. Na inasemekana kuna document aliacha ameiandika kwamba ile eneo Lisifanywe na lisijengwe wala kufanyiwa shughuli zingine tofauti na kuwa eneo la nani jamii. Na ndio maana naona mpaka leo pako hivi. Ingekuwa sio hiyo document, huenda wenye hela zao wangekuwa wameshafanya nini, wameshakuja kushusha majumba hapa. Kwa hiyo huyo alikuwa ni mtawala aliyekuwa anaishi eneo hili, na hili kaburi walipotaka kuliondoa ili walihamishi lilishindikana. Kila wakitaka kulihamisha inasemekana ilikuwa linashindikana kuhamishwa, ndio akaamua kuliacha. Lakini makaburi mengine yote waliyaondoa.
Nasema kwa taarifa za watu wanasemekana kwamba walikuwa kila wakitaka kulihamisha sio wanachapwa viboko. Hizo ni taarifa.
Hiyo sijasikia, ila taarifa ni kwamba kila huyo Mjerumani mwenyewe akitaka kuhamisha ile kaburi alishindwa mama. Sasa na msikiti waliojengewa na mkoloni sielewi, hapa kuna misikiti miwili hapa. Sasa kama ni hii iliyoko hapo mbele au vipi, ili hapa pabaki wazi na hizo kelele alizokuwa ya naona zinamsumbua zisiwepo.
Na huu utaratibu wa kuja kuswali kila anapofika Ijumaa ukoje?
Kuchukua?
Kuswali, kuna mzee tumeongea naye anasema kuna utaratibu wa kwamba wanakujaga kuswali hapa baada ya ibada ya Ijumaa wanakuja hapa.
Hiyo sijaona. Sijaona. Inawezekana kuna watu wenye shida zao. Watu wenye shida zao, unajua kuna nani ukienda hata Bagamoyo mambo yapo. Sasa inawezekana watu wenye shida zao wanakuja kufanya ibada yao kutaka labda baraka za huyu aliyezikwa hapa. Inawezekana.
Vipi kuhusu swala la usafi, kulifanyia usafi mazingira yake hapa kila siku? Kuna watu wamepangwa maalum kwa ajili ya kufanya hivyo au unaonaga ni wakina nani wanalifanyia?
Mimi naona tu ni pasafi. Sasa kama sijui ni kazi ya jiji sijui, lakini kila siku tukipita unaona ni pasafi tu hapo.
Kwa mtu yoyote atakayeelezea historia ya kaburi hilo, basi hawezi kuacha kusimulia kuhusu jitihada za kulihamisha zilivyogonga mwamba na matukio ya kustaajabisha yaliyotokea katika kipindi hicho cha nyuma.
Na makaburi mengine sio ndani ya eneo la msikiti, nje ya msikiti. Na kwa sababu walikuwa wanataka kuchukua ili eneo lote, wakaanza kufukua yale makaburi yaliyokuwa nje ya msikiti. Walipofika hayo yote wakafukua, lakini ile pale walipofika pale wakatoka nyuki hatari, wakakimbia watu wale ambao walikuwa wanafukua. Wakasema hata ngoja turudi tena. Kurudi tena mara ya pili, kulitoka uvundo hapa, uvundo huwezi kukaa, wakakimbia. Sasa wakaona wacha tuliache kama ilivyo. Ndio maana mpaka hadi leo unaliona na mengine hakuna.
Hiyo ndio sababu. Okay, maanake kuna taarifa zinasema kila walikuwa wakijaribu kulihamisha inashindikana. Kila wakijaribu inashindikana.
Kwanza ni nyuki, walitoka nyuki. Sasa kama alivyo binadamu, wewe tukufukua na nyuki wako mgongoni, wakakimbia. Wakasema labda kile kitu kilitokea tu kwa bahati mbaya, au nyuki walikuwa wanapita wakatuona tumejazana pale tunafukua. Wakarudi tena mara ya pili, kurudi mara ya pili wakaona, wakapata episode nyingine, harufu ilitoka pale, wakakimbia.
Kwamba makaburi mengine yalikuwa yalihamishwa yakahama, lakini hili hapa lilikuwa kila wakijaribu kulihamisha.
Lengo alikuwa kwa kuhamisha yote autoe. Kwa kilibeba lile pale wanahamisha, utakusubiri unakuta lipo vile vile limekaa. Ehe. Ndio swali nimepewa mimi hiyo.
Kwa hapa unaonaga kuna watu wanakuja na utaratibu wa kuja kulifanyia usafi, labda kufanyaje au maana naona ni safi. Utaratibu wa kulifanyia usafi hapa naye anafanya.
Sija kuona kama siku inafanya usafi. Nataka vile liko safi tu. Sasa sijajua anaweza fanya usafi.
Baada ya kusikiliza namna wakazi wa Dar es Salaam wanavyoifahamu historia ya kaburi hilo, hatukuishia hapo. Tulifunga tena safari hadi Makumbusho ya Taifa ili kusikia nao walikuwa na yapi ya kusema kuhusu historia ya kaburi hilo. Na hapa mtunza historia katika nyumba hiyo ya utamaduni anaeleza jina la aliyezikwa pale ni Sharif Abdul Shakur Al-Atas na historia yake kwa ufupi.
Sisi makumbusho tunafanya kazi mbalimbali na historia mbalimbali tunazihifadhi, lakini nitazungumzia kwa kifupi tu kuhusiana na historia ya kaburi moja ambalo liko takribani kama mita 300 kutoka mnara wa saa. Ni eneo maalum maarufu sana inafahamika kama Kaburi moja barabara ya Samora. Lile kaburi liko pale takriban ni miaka mingi sana, lakini mpaka sasa inaaminika kwamba kaburi lile ni la tunasema kadhi wa kwanza wa jiji ya Dar es Salaam, ambapo alifahamika kwa jina la Sherif Abdul Shakur Latis. Huyu alikuwa ni kadhi wa kipindi hicho katika jiji hili la Dar es Salaam, na wakati huo inaaminika kwamba eneo lile ambalo ndipo kaburi lipo katikati pale palikuwa kuna msikiti. Msikiti wa kwanza kabisa ulikuwa maeneo yale. Na ni kipindi hicho bwana huyu Sherif Abduli Shakur Latis inaaminika alizaliwa mwaka 1820. Lakini wakati huo akiwa ni mtawala wa kama anafanya kadhi shughuli za ukadhi katika kwa waumini wa Kiislamu wanaamini sana na uongozi mkubwa sana wa kina kadhi, wanauelewa vya kutosha kuhusiana na masuala ya nafasi hiyo kama kadhi. Alivyokuwa akifanya kale, alikuwa akifanya kazi katika msikiti huo na inaaminika ndiye aliyeujenga huo msikiti wa kwanza. Lakini mara baada ya ujio wa Waarabu, tunazungumzia kwenye miaka 1862, tunazungumzia wakina mtoto wa Said bin Majidi ambao ndio alikuja akajenga jengo la kwanza lenye umri mrefu hapa Dar es Salaam ambalo lipo mpaka sasa hivi, tunasema Old Boma, ilijengwa mwaka 1860. Wakati wamefika katika hii miji, katika huu mji baada ya kutoka Zanzibar, maeneo yote haya ya Dar es Salaam, kuanzia tunazungumzia Clock Tower kule mpaka Mnazi Mmoja mpaka huku kote tunakuja kwenye maeneo mpaka Ikulu, haya yote maeneo yalikuwa ni mashamba ya minazi. Kwa hiyo lakini lile eneo pekee ndio ilikuwa kuna jengo maalum kabisa kwa ajili linatumika kama msikiti. Baadaye kwa ajili ya maendeleo, kutaka kuhamisha miji, Wajerumani walipofika kwa ajili ya utawala, Wajerumani walikuja mara baada ya ule mkutano wa Berlin wa mwaka 1884-85, lakini kwa utawala rasmi Tanganyika walikuja walianza utawala wao mwaka 1887. Mara baada ya utawala wao walitaka kuhamisha baadhi ya vitu. Baadhi ya vitu ambavyo walitaka kuvihamisha ilikuwa ni msikiti ule ambao ulijengwa na Bwana Kadhi. Sasa wakati wanataka kuhamisha, Bwana Kadhi alikuwa ameshafariki, na alipofariki alizikwa pembezoni kidogo na msikiti ambao sasa tunasema eneo la ule msikiti. Alipozikwa eneo lile, ikawa ni katika makubaliano kwamba tutauhamisha sawa huu msikiti na tutaenda kuwajengea sehemu nyingine, ila tutaomba sana hili kaburi liweze kubaki. Kwa hiyo ilikuwa ni kama makubaliano, na ilikuwa ni eneo, kwa sababu kipindi kile Bwana Kadhi ni watu wana heshima sana katika jamii. Kwa hiyo ikawa ni sehemu kwamba inahitajika sana, sawa msikiti utahama, na ndio msikiti wa sasa hivi wa Ijumaa Zea ulihamishwa kutoka pale ambapo Bwana Kadhi aliujenga na kuweza kuleta huu hapa msikiti wa Ijumaa. Lakini baada ya kuhamisha sasa, ule msikiti ulihamishwa, uliwezekana kwenye swala zima zoezi la kuhamisha uliwezekana, lakini kwenye kaburi lile ikawa ni changamoto. Lakini kwa sababu mwanzoni ilikuwa ni makubaliano, kwa hiyo wakauacha, wakaliacha lile kaburi. Lakini miaka ilivyozidi kwenda, wakajaribu kuhamisha kama ilivyohamisha makaburi mengine ya hawa wapigania uhuru na wengine waliweza kuhamisha. Lakini hili kaburi moja la Bwana Sherif walijaribu kulihamisha ikashindikana, kwa sababu inaaminika walijaribu pia kuhamisha kulingana na harufu kali iliyotoka pale, lakini na mambo mengine kadha wa kadha yaliyotokea pale ya kimiujiza miujiza mingi ilitokea pale. Kwa hiyo walichokiona chokifanya, wakaona waweze kulijengea upya. Kwa hiyo kutokana na wakati wanalihamisha, inasemekana watu wawili waliweza kufariki. Kwa hiyo ikaonekana kwamba ni vyema kwamba hili eneo walijengea lile kaburi bila kuliwekea jina lolote, na mpaka sasa hivi ilipo. Kwa hiyo kuna watu ambao huwa wanafanya usafi, lakini yule mtu ambaye anafanya usafi lile eneo hafanyi usafi kila siku, ila inaaminika kwamba anakuja mara moja moja. Kwa anapofika pale, yeye anafanya usafi lile eneo, akishamaliza anaondoka. Na ukimhoji mtu yule kuhusiana na kwa nini anafanya vile, hakujibu chochote.
Na wala ukimwelezea kuhusiana na familia ambayo inahusika na lile kaburi hawezi kukujibu. Lakini inaaminika anafanya usafi lile eneo na analipwa. Lakini sambamba na hiyo, kuna familia ambayo inahusika na lile kaburi lakini haitaki kujitokeza. Lakini pia kitu kingine ni kwamba kwenye lile kaburi kuna watu wanaenda kufanya eneo maalum kama hija, wanaenda kuhiji pale, wanasoma dua na kufanya shughuli zote za kiimani katika lile kaburi.
Kuhusu kaburi hilo kuachwa pale peke yake, nani alilijenga na anayehusika kulifanyia usafi, majibu hayo yote tuliyapata kwenye ofisi za Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam, ambapo afisa utamaduni Cloud Pelembwa anatufafanulia na kutupa sababu ya kwa nini haliwezi kuhamishwa.
Kwa hiyo Wajerumani wakawa na nguvu, wakaleta mpango wa kupanga miji. Kwa hiyo wao Wajerumani walijenga ofisi zao, wakajenga na nyumba zao za kuishi pale. Kwa hiyo wakati wanatengeneza ile plani ya mji wa Mzizima, walivyotengeneza zile barabara, barabara ilipita pale mnara wa saa ambako msikiti ulikuwepo. Kwa Wajerumani kwa kutumia nguvu ilibidi waamrishe ule msikiti ubomolewe. Lakini hata walivyokuja kubomoa makazi ya Abdul Shakur Sharif Alatas, Waislamu wakati ule na jamii ya wakati ule waligoma kwamba haiwezekani. Lakini ilibidi wabomoe msikiti kwa sababu msikiti ule ulikuwa umejengwa kwenye ile barabara kwenye roundabout ya mnara wa saa. Sasa walikubaliana, ilibidi Wajerumani pamoja na Sharif wakubaliana kwamba waondoe msikiti ule, lakini ukajengwe Kitumbini. Kitumbini sasa hivi pana msikiti unaitwa wa Ijumaa, mpaka sasa hivi upo. Lakini walivyokuja kwenye kuhamisha makazi yake, Waislamu pamoja na wakazi wa kipindi kile wa Mzizima waligoma, wakasema makazi yake yabakie tu pale pale. Kwa hiyo ikawa hivyo, Abdul Shakur Sharif akawa anaendelea kukaa pale mpaka umauti ulivyomkuta kati ya mwaka 1860 na 62, 1860 62 ndo alikufa, ndo akazikwa kwenye lile kaburi pale. Sasa alivyozikwa pale, mwanae ajulikanaye kama Omari Salim Al-Attas ndo alichukua nafasi ya babake kama imamu wa msikiti, na yeye huyo akawa kazi kwa kipindi hicho, alikuwa ni kiongozi wa eneo hilo la Mzizima lote kuanzia huku Samola mpaka Magomeni huko. Kwa hiyo aliendelea na kuwa imamu wa msikiti, lakini vile vile alikuwa ni kadhi wa masuala ya maamuzi na taratibu za Kiislamu. Ikumbukwe ya kwamba watawala wa Kijerumani na watawala wa Kiingereza walivyokuja hapa waliheshimu sana mila na desturi za watu wa Mzizima wakati ule, hawakutaka kuwaingilia, lakini waliheshimu vile vile na imani ya dini ya Kiislamu. Na ndio maana hawakuweza sana kuharibu zile mila ambazo zilikuwepo kipindi kile. Lakini jambo jingine ni kwamba uhamishwaji wa lile kaburi, Wajerumani walikuwa na hila fulani ambayo ilikuwa imejificha ndani. Walitaka kulihamisha lile kaburi, lakini kila wakitaka kwenda kwa hila kulihamisha lile kaburi, ndio maana nasema kaburi lile linajitegemea kwa msingi wa kwamba yule alikuwa ni imamu, lakini vile vile alikuwa ni sharifu ambaye alikuwa kwa sababu alikuwa na imani thabiti kwa Mola wake, kwamba walivyokuwa wanataka kulihamisha kwa hila, walikuwa wanatokea watu wasiowajua wanapigwa tu na mijeredi, na wakipigwa sana wanaondoka pale, wanaenda kujipanga tena upya. Kwa hiyo wakirudi tena, unaweza kukuta wakifika pale na mpango wa kuliondoa, unakuta nyuki wanatoka walikotoka, wanawavamia, wanawauma, alafu wanaondoka. Kwa hiyo kaburi lile lipo pale, kwa hata mamlaka za serikali haziwezi kulihamisha. Kwanza kwa imani ambayo Sheikh Abdul Shakur Sharif alikuwa nayo, unaona. Lakini vile vile watu wa ndani wa imani ya Kiislamu ndani ya nje na nje ya nchi wanakwenda pale kufanya ibada. Wakienda kufanya ibada, wengi wanashuhudia kwamba matatizo yao Huwa yanaondoka. Sasa sisi kama Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam, kwa msingi huo na kwa kuheshimu, basi imebidi pale tupatengeneze kwa kuweka vitofali, lakini na kulijengea lile kaburi. Hilo la kwanza. Lakini la pili kwamba Halmashauri ya Jiji imeweka vibarua pale wa kufanya usafi kila siku kwenye eneo lile kwa ajili ya kutambua mchango wa Sharifu na imamu kwanza wa msikiti ule eneo la Mzizima, ambaye alieneza imani ya Kiislamu na watu wengi wa eneo hilo wakawa wamepokea imani hiyo mpaka sasa hivi ambavyo tupo. Kwa hiyo ni hivyo, kwa ndicho tunachofanya.
Mbona umejibu hilo swali? Kwa sababu watu wengi walikuwa wanasema hawajui nani anafanya usafi pale, limetengenezewa na nani, tukawa tujue kama familia yake mlishawahi kui track down mkaipata.
Familia yake inakuwa ngumu kidogo kulingana na umri, na ikumbuke kwamba yule alizaliwa ni mchanganyiko kati ya Waarabu kutoka Uajemi na wanamzizima wa kipindi hicho, lakini yeye alizaliwa hapa, hakuzaliwa Uajemi, alizaliwa hapa. Unaona? Sasa inakuwa ni ngumu kujua kwa sababu vizazi wakati ule watu walikuwa na hama, na wakoloni walivyoingia Wajerumani wakaja Waingereza, basi ile master plan ikawafanya watu wengine kuondoka.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.